Jina langu naitwa Adam Anthony, ni mkurugenzi mtendaji wa HakiRasilimali. Leo hii shirika la HakiRasilimali tukishirikiana na Kamati ya Kitaifa ya Uwajibikaji na Uwazi katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia inayofahamika kama TEITI, tumejumuika pamoja na kufanya semina elekezi kwa ajili ya wajumbe wa kamati hiyo ambao wanawakilisha makundi makuu matatu: asasi za kiraia, makampuni yanayofanya kazi katika sekta ya uziduaji, lakini na wawakilishi wa serikali pia. Lengo la semina hii ni kuweza kutoa mafunzo kwa wajumbe wapya walioteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini Dr. Biteko mnamo mwezi Februari. Na kazi kubwa ya kamati ni kuweza kuangalia uwajibikaji na uwazi katika sekta ya madini, mafuta na gesi. Kwa sababu wajumbe wote wameteuliwa mwezi Februari na ni wajumbe wapya, kamati hii ya kitaifa kwa kushirikiana na HakiRasilimali tuliona vema kujumuika kwa pamoja na kuweza kufanya mafunzo, wajumbe waweze kuelewa kazi zao hasa zinazotakiwa kufanywa wakiongozwa na sheria ya TEITI ya mwaka 2015. Sasa lengo tunalitegemea hapa, Tanzania inaenda kufanyiwa review ama validation kuanzia mwezi April, kuangalia tumesogea kiasi gani toka mwaka 2020 tulipofanya validation ya mwisho, kwamba katika sekta ya uziduaji tunapoangalia uwajibikaji na uwazi na vile viashiria vyote ambavyo vipo katika mwongozo wa EITI, tumeweza kusogea kwa namna gani, tuna changamoto kwa namna gani, na nini tufanye kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ndio lengo la mkutano leo hii. Kwetu sisi kama HakiRasilimali, matumizi ya HakiRasilimali kikubwa tunachoangalia sisi ni yaweze kumnufaisha Mtanzania, lakini pia yaweze kunufaisha taifa. Unapoongelea kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kuweza kumtua mama kuni kichwani, unaangalia swala zima la kuweza kumnufaisha aweze kunufaika na rasilimali tulizonazo Tanzania. Kwa mfano, kama badala ya kupikia kuni, manake mtu aweze kupata kwanza kupata, lakini kuweza kumudu gharama ya kuweza kutumia nishati kama gesi. Kwa kama HakiRasilimali, na hasa nikizungumzia tukio la leo ambalo tunafanya pamoja na Kamati ya Kitaifa ya Uwajibikaji na Uwazi katika sekta hii ya uziduaji, ni kuangalia kwamba kile ambacho makampuni wanakilipa kwenda serikalini kinakuwa sawa na kile kiasi ambacho kampuni na kiasi ambacho serikali inasema imekipata. Kwa maana kubwa, kazi kubwa ya kamati ni kufanya reconciliation, kwamba kinacholipwa ndicho tunachokipata na namna kinavyopelekwa katika huduma za jamii ikiwemo nishati kwa ajili ya kusaidia si kina mama tu lakini na makundi mengine. Matarajio yetu hasa katika kamati ambayo imeteuliwa hivi karibuni ni kuweza kuisaidia serikali kwanza katika swala zima la uwazi na uwajibikaji, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuongeza mchango wa sekta hii ya uziduaji kwa maana ya mafuta, gesi, lakini na madini kuweza kuchangia zaidi katika pato la taifa. Kama ambavyo mnafahamu, lengo kuu sasa hivi la serikali ni kuweza kuona mchango wa sekta hii unafikia mpaka 10% ya pato la taifa ama GDP ifikapo mwaka 2025. Sisi kama kamati kazi yetu ni kuhakikisha tunafikia huko, kuhakikisha kwamba makampuni yanakuwa wazi katika kulipa kile kinachotakiwa kulipwa na stahiki ya serikali inapatikana, lakini pia kuisaidia serikali kuweza kuangalia kile kilicholipwa na wao walichokipata, hakuna ufujaji wa namna yoyote katikati, ili sasa rasilimali hizi na mapato yatokanayo na rasilimali yaweze kumnufaisha kila Mtanzania. Kamati ambayo imeteuliwa na wajumbe wote ambao wameteuliwa kutoka katika makundi matatu, kutoka katika asasi zisizo za kiraia, kutoka serikalini, lakini pia kutoka katika makampuni, kwamba hii ni imani kubwa ambayo imewekwa juu ya kamati na juu ya wajumbe hasa hasa kuweza kuchukua jukumu la kuhakikisha kuna uwazi, lakini hasa uwajibikaji. Kwa si kazi ndogo na ni kazi ambayo tunapewa kisheria na kamati hii pia inaongozwa na sheria. Kwa hiyo moja, na ndio pia lengo la semina ni kuweza kwanza kufanya kamati na wajumbe wako kuielewa hiyo kazi, lakini pia kulibeba jukumu hilo na kulibeba kikamilifu kuhakikisha tunaweza kuisaidia serikali, lakini hasa kuhakikisha tunamsaidia Mtanzania kunufaika na rasilimali zao.
Tu kwamba kwa sababu kwa kuwa hii kamati ni kamati mpya, ina wajumbe ambao walikuwepo huko nyuma na ina wajumbe ambao ni wapya kabisa, ndio mara ya kwanza kuingia. Mafunzo haya ni ya muhimu sana katika kuwaweka sasa hawa, hasa hawa wageni, kuwaweka wasawa, kwa sababu bila kuelewa Taasisi yenyewe ya TEITI, na bila kuelewa majukumu ya TEITI haitakuwa rahisi sana wao kuanza kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo mafunzo yao kusema kweli ni muhimu sana kwa hii kamati katika utendaji wake wa kazi. Hii kamati inahusisha nani tatu, wadau watatu. Inahusisha wawakilishi wa serikali, inahusisha wawakilishi wa makampuni au makampuni ya uziduaji yenyewe, na inahusisha sekta ya azaki, hizi taasisi ambazo sio za kiserikali. Kwa hiyo hawa watatu ndio wanatengeneza hii kamati, na umuhimu wa kuwa na huu mchanganyiko wa hawa watatu inaonyesha umuhimu wa hizi natural resources nini? Wa hizi rasilimali ambazo taifa linazo kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwamba rasilimali hizi madini, gesi asilia, mafuta kama yatapatikana, ni rasilimali ambazo zinapaswa zitafutwe, zichimbwe, mapato yake yapatikane kwa uwazi, ili matokeo yake sasa yaende kumfaidi kila mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo utakuta kwamba kamati hii ukweli inahusika katika kueneza, kujenga umuhimu wa uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za taifa ambazo zinalenga katika kutengeneza mapato ya kumsaidia mwananchi wa Tanzania kuendeleza nchi yake na kupunguza asili ya umaskini ambayo iliyopo.
Naitwa Theonestina Mwasha, ni katibu mtendaji wa Taasisi ya Kuendeleza Uchimbaji Mdogo Tanzania, na nimeteuliwa kwenye kamati ya TEITI kuwakilisha taasisi zisizo za kiserikali, asasi zisizo za kiserikali. Nimefurahi kuwa niko kwenye mafunzo haya ambayo hakika yalikuwa ni muhimu kwa sababu nitatoka hapa nikiwa na uelewa zaidi kuhusu ni majukumu gani napaswa niyatekeleze na ni vitu gani inabidi nivifanye kuanzia sasa na kuendelea kwa ufanisi wa hiyo kazi au majukumu ambayo nimepewa kama mmoja wa wanakamati.
Ndio, kama mwajibikaji, pengine labda tutarajie nini sasa kutoka kwako kwa hiki ambacho umekipata?
Kwamba sasa nikitoka hapa mchango wangu utakuwa na ufanisi zaidi kuliko kabla sijapewa ya mafunzo, maana ninategemewa kuchangia kwenye hiyo sekta ambayo au inaitwa ile eneo ambalo mimi nimeteuliwa kutoka kwalo, la ile hizo asasi hizo za kiraia. Kwa hiyo nitachangia vizuri zaidi na kuwajulisha wajumbe wanaotoka kwenye hivyo vitengo kuelewa nao zaidi majukumu ya TEITI.
Naitwa John Bosco Tindiebwa. Mimi ni mtaalamu wa jiolojia na ni mwakilishi wa makampuni ya uziduaji kwenye Kamati ya Taifa ya Uwazi na Uwajibikaji kwenye sekta ya mafuta, madini, mafuta na gesi asilia. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kuniteua kuwa mjumbe wa kamati hii muhimu sana. Aidha, Nichukue fursa hii pia kushukuru Tanzania Chamber of Mines kwa kunipendekeza kwa Mheshimiwa Waziri ili niteuliwe kuwa katika kamati hii. Hii ni temu yangu ya pili katika kamati hii na ninaona mabadiliko ambayo yamekuwepo kutoka kipindi cha kwanza na sasa hivi kipindi hiki cha pili. Nashukuru sana Haki Rasilimali kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yanatoa nafasi ya kuelewa kazi za TEITI, kazi za EITI, lakini pia wajibu wetu kama wajumbe wa Kamati ya Taifa ya Uwazi na Uwajibikaji kwenye rasilimali za madini, mafuta pamoja na gesi. Ninaahidi Tanzania Chamber of Mines na makampuni ya madini kwa ujumla walionipendekeza kwa Mheshimiwa Waziri. Naahidi pia kwa Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Watanzania wote kwamba nitatumia elimu yangu katika sekta hii, uzoefu nilio nao wa miaka mingi katika sekta hii, katika kutoa mchango wangu wa katika sekta hii ili kuwezesha sekta hii iendelee kuchangia katika maendeleo ya taifa hili na kuchangia katika mfumo ambao uko wazi na uwajibika na unaowajibika kwa Watanzania ambao ndio wamiliki wa rasilimali hizi za madini, mafuta pamoja na gesi asilia.